Hapa hivi hatuwezi mwaga nini hapa kabisa kuende juu. It is painful. Iko painful kwa watu wengine, lakini lazima kuna mtu ataumia hapo.
Donge ni ka to ema koro dhiga njewo jong'we. Ng'eni ka kosedonjo ka to oduogo ga kodok reverse. Opong'. Opong'. Alafu komedo gima biro be.
Lakini ile kibanda iko pale.
To lwar. Ka. Ukiwa ineno kaka pong'.
Kwa majina naitwa Mwaniki Kwenya. Mimi ndiye hawa wote walinichagua nikuwe niongee kwa niaba yao, like the MCA wa CBD. Nashukuru Mungu kwa sababu ametupea nafasi ya kuja hapa na nimepata timu yangu na watu wa Grogon wako sawa. Very unfortunate kuna wale walipoteza maisha yao. Very unfortunate kuna wale wamepoteza biashara zao completely. Nimetembea, niko na mapicha za mahali nimepitia. Godown zimejaa maji. Watu walikufia huko ndani. Items, ma engines, ma gearbox, mataa zimeharibikia kwa godown. Watu wengi sana for the last one week hawajafanya kazi. Kazi ni kutoa maji kwa ma godown. Wengi ni kuosha vitu vyao waone kama zinaweza fanya kazi. Wameenda hasara ya mamilioni ya pesa. Pesa ambaye hata haiwezi hesabika because watu wengi wamepoteza vitu zao. Magari zimebebwa, ma container zao zimebebwa zilikuwa zimejaa mizigo. It has been a tragedy. Na hii ni disaster ya Nairobi ambayo tumeipitia. Na kama MCA wao, hata nilikuwa na shida nitakuja ground kuambia watu wangu nini. Lakini vile nimekuja nimepata hawajanichukia because kuna vile mahali ningeingia nikibishwe. Lakini hawa wameniambia, "Kwenya, tunakuelewa," because hasingekuwa na kazi yangu ilikuwa ni kufuatilia tupate tractor kama hii ikuje itengeneze mahali shida inaweza kuwa. Na tumeona shida, tumeidentify mahali maji inatoka kwa mto inaenda kwa mabiashara za watu. Mahali tumesimama, hii ni bridge ilijengwa ya kuingia tsunami. Hii bridge imejengwa ikiwa chini sana, na ikiwa chini imekuwa pia ni kidogo ya maji mingi ya mvua kupitia hapo. So what we are doing saa hii na county government ni ku make sure ya kwamba mahali maji inapotea kwa mto ichimbwe chini na maji izuiwe kuja kwa biashara za watu. And that's why I have come here tuweze kupata a permanent solution ya saa hii, tufanye ya saa hii na tufanye ambayo itakuja ya baadaye. Hii mto inafaa itengenezwe vizuri. Hapa imeajiri thousands of young men, watu ambaye walienda shule wakamaliza wakakosa job, wakakuja hapa wakajifunza kazi kupitia kufunzwa ile experience ya ukuwa upata experience kwa kazi. Hawa watu, ombi langu kwa serikali, hawa watu wamefanya job, hawa watu wameelewa mambo ya engine. Kuna mahali unaweza peleka gari yako ikose kukua sawa, lakini ukileta hapa Grogon unapata hawa watu ni experts, wamejifunzia kwa hiyo kazi, na hawa hawafanyi kazi ya wizi ama ya ukora. These people must be considered. Naambia president na Sakaja na wale wengine wote, wale watu wako hapa Grogon ni watu wengi sana, very young men, watu wako na experience. We need to support them as a government. We need to support these young people. Wale ambao wameumia, the government has money for disaster, wanafaa kuwa wameshaleta pesa yao hapa waweze kusaidia watu. Kuna watu hapa hawafanyi kazi for the last one week. Mtu alikuwa anafanya job, analipia watoto wake shule, lakini mali yake yote imeharibiwa. Mimi ombi langu kwa serikali, please, kujeni mtembee ground mjionee the impact ya hii floods vile zilifanya. Watu wameharibiwa biashara, vijana wamekaa idle, hakuna watu wanaleta magari hapa wafanye kazi, kumenyamaza. Mimi ningeomba hawa vijana wakuwe wamejulikana, hawa wazee wajulikane, wamama ambao wanatupikia chakula hapa chini wajulikane. Mtu yote aliumia, serikali iko na mali mingi sana, iwaite hata kama ni hiyo State House, wapangwe waweze kuendelea na maisha yao. Kwani wale wanaenda State House ni akina nani? Hao wanafaa waende State House wapangwe laini, wapewe boost. Na hiyo ndio naomba president waitwe, ama yeye mwenyewe akuje hapa. Tuko na chairman hapa. Chairman ameenda wapi? Chairman ako wapi? Chairman ako hapa, anaweza kuambia wale watu ambao wameumia. Hao watu wanaweza waandikwa majina, hata kama ni ile pesa inaambiwa ya Nyota, wanapewa 50 au hata apewe soso, waanze maisha yao. Because wameumia na ni wengi, there are thousands of young men wale ambaye walikuwa wameanza maisha, sasa hii maisha yao sababu ya hiyo flood imesimamishwa, wanatakikana waende wapi? Ile ukora iko hii town itaongezeka wakikosa job.
Lakini kama tunaweza zuia hiyo ukora ni kuwasaidia na kuwasupport na kuambia shika hii, endelea na maisha yako. Ile vitu ziliharibiwa si lazima walipwe zote, lakini kidogo tu ya kuanzisha maisha, maisha yao iendelee. And that's why as a MCA I've come. Because kazi yangu ni kuongea mahali hawezi ongea. Hiyo ndio kazi walinipea. I represent them in those offices ambao hawezi fika, mimi naweza fika. That's why I've come to talk to you, Mr. President, talk to you, to Mr. Governor Sakaja. Hawa watu wangu wameumia. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. County iko na pesa ya disaster, national government iko na pesa ya disaster. This is a disaster ambao mnafaa kuja ground, watu wangu wasaidike.
Ile maji ya kwanza ilileta hasara kubwa, tena hii imerudia ya pili imekuwa ni hasara kubwa. Sisi kama mechanics wa Grogon kuanzia Globe hadi chini Riverside, watu wengi wameumia. So tunaomba serikali kama inawezekana wa compensate kwa wale waliumia. Tuko na wenzetu wale walikufa kupitia maji, tuko na wamama wa vibanda walikufa, tuko na vijana wale hustlers, tuko na wale vijana wale wa kujitafutia, hata mechanics wenzetu walikufa. So tunaomba serikali mjaribu kutusaidia. Tuko na kama kijana kama Sakaja, ni yule kijana alikuwa hustler wa kawaida Grogon hii, hakuwa anajulikana mahali anakaa, mahali yako, lakini saa hii ako kwa nyumba ya kupumzika. Na lakini kama nyinyi serikali zidi kuwakumbuka. Kitu ingine, mtujengee kitu inaitwa modern garage. Hiyo mkitufanyia kama serikali tutafurahia sana. Tuko na wanabiashara wengi, wale wadogo wadogo, wale wanajaribu kushindana na wale wako na wale wa juu. Tuko na wale wameanza biashara yao juzi, mtu ameendea hata container huko Dubai ndiye ameleta, hata ijakaa hata mwezi, hiyo maji imeingia, ameenda hasara. Ukiangalia hizo chuma zote zikikunywa maji, zinakunya zinapimwa kama scrap. Huyo mtu ameenda hasara ya kupanda ndege ya kuleta mpaka hiyo mzigo. Huyo mtu completely hata hataendelea. Kitu ingine, mi nashukuru mheshimiwa amefika mahali hapa, ametukumbuka. Hatujaona president, hatujaona governor, hatujaona mtu mwingine yeyote, hata MP tujamuona. Lakini tunashirikiana na mechanics wale wako na MCA wetu, tunasema ni asante kwa ile kazi mnafanya.
Mimi naongea kama chairman ya vijana hapa Grogon na tumepata shida mingi sana. Mvua ya kwanza tulijaribu kuongea na viongozi, hakuna kiongozi alituelewa. MCA Kwenya ndiye alijaribu, ndio amefika. Tukienda kwa ofisi ya governor tunafukuzwa, tukienda kwa county government tunafukuzwa. Sasa tunashindwa tutaanzia wapi? Na sisi ndio tuko ground. Na sasa hiyo walikuwa wanasema bottom up. Wanasema serikali ni ya vijana. Sasa sisi tunaambia watu tunaongoja 2027. Juu hapo sasa ndio mtaanza kututafuta, mnataka kura zetu. Sasa hii tukiwa hapa mnatuona sisi ni machokora, hatuna mbele wala nyuma. Saa hii tumekuwa tumeshinda hiyo mvua, tumeshinda tukitoa maji. Hata hatuna mashini za kutoa maji, hatuna nini. Sasa leo ndio mheshimiwa amekuja, mheshimiwa ametusaidia na mashini tatu na bado analeta matrakta au wengine wamenyamaza kwa ofisi. Haya, ningetaka serikali, national government, juu kuna pesa inatolewa ya nini ya disaster na kuna ile Nyota Fund, sijui Nyota sijui nini. Hiyo pesa, kwani sisi wa Kenya tunaweza pata hiyo pesa? Inafaa ukuje kwa ground tuangalie sisi kama vijana. Uone venye unaweza tusaidia na hizo ma items. Tuone venye tutasaidika.
Na serikali yenye iko ya Sakaja na serikali kuu bana, hao watu hawana mahali pengine pa kufanyia kazi, na wakima watoto wao ama cousins ama brothers zao wakiwa ushago, wakipata kazi, wakimaliza masomo wanakuja hapa. Kumbuka kuna nadra ya kazi, kazi haipatikani hivi hivi, ama au sio? So sisi tunashikana hapa, tunashikana, wewe uko na spana, wewe uko na rangi, at the end of the day the ends meet, si ndio? So tunaomba serikali ya Kenya sana sana ikianza na hii ya Governor Sakaja, juu governor hapa hata mjai kuja haki. Hey, mazee, hawa watu wameumia, watu wametupa ma millions of money, wengine hata wana shida, watatoa maji aje kwa hizo damu, juu ni kama damu hizo hizo go down zinakaa kama damu, watu wanaenda hasara millions of money, over 100 million, mtu mmoja analia hapo nje na hakuna mtu anamtetea enye. Alafu then sisi tunaambiwa kuna mradi ya barabara ya mto kujengwa. Hatujakataa sisi, hatupiganagi na maendeleo. In fact tunaweza taka maendeleo ikuje, lakini iende sambamba na watu ya hapa. Hao wakae hapa na wenye wanafanya kazi wakae wapi? Wakae hapa, au sio? Ndio tukue pamoja sisi wote. Juu sisi hatuena mahali tunaweza enda. Ukiambia mimi ama waambie huyu jamaa aende, ataenda wapi?
Mi kwanza niko front line kupigania watu wasiende, watu waongee, serikali ifanye kazi hii side na waelewane na hao watu juu ni wananchi. Na tunaelekea ma election, wacheni kupiga watu hivyo na mnawatarajia wakati wa kupiga kura.